Amen. Ambia ile pembeni yako hakuna siku Mungu alishatuwazia vya mbaya. Mwambie hakuna vya mbaya. Anatuwazia tu nini? Tusome katika kitabu cha Yeremia sura 29. Jérémie chapitre 29 11. 29 11. Soma pale 29 11.
Tunasoma katika kitabu ya Yeremia sura 29 mstari wa 11. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tamalizia go 15.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana nayajua mawazo
Maana nayajua mawazo
ninayowazia nyinyi,
Mungu yeye pekee anasema mie Mungu mimi najua mawazo, mimi na mawazo yako.
asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Ya kwanza ni amani.
wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini
Haiko mabaya. Kuwapa tena matumaini siku zote za maisha.
siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Na nyie mtaniita, mtaenda na kuniomba, Nami nitawasikia.
Na nyinyi mtanitafuta na kuniona, Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Na nyie mtanitafuta na mtaniona. Mtakaponitafuta kwa bidii na kwa moyo wenu wote, njoo ndaonekana kwenu, asema Bwana.
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana.
Ninawarudisha watu wenu wale walifungwa, Ndiyo. Nilipowafukuza, asema Bwana.
Nami nitawaleta tena, hata mahali ambapo kutoka hapo nalipowafanya mchukuliwe mateka.
Nami niwatawaleta tena Ndiyo.
Maana mmesema, Bwana ametuinulia manabii
Maana mmesema Bwana, maana Bwana ametuinulia nabii Huko Babeli.
huko Babeli. Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kitu kimoja. Katika Biblia tuliposoma kitabu cha Mwanzo, soma pale Mwanzo. Soma pale Mwanzo mahali ambapo tulianzia somo letu.
Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 27 hadi 31.
Na saba. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu, aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba, Akawaumba.
Kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na mwanamke akafanya nini? Akawaumba wote.
Mungu akabariki.
Mungu akabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze ile nchi, mkiitiisha, mtawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe kenye kiko uhai, kiko kinatembea juu ya nchi.
na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama,
Mungu akasema, tazama
miche itoayo mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndiyo. Na kila mti Ndiyo. Amen.
Na chakula cha kila nyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na wa kila kitu kitembeacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Cha kila nyama wa nchi na cha kila ndege wa angani Ndiyo. Majani yote ya miti Nacho ni chakula chenu.
Ikawa hivyo.
Amen.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni vema, ama jioni ama asubuhi, yote siku ya sita.
Ni vema. Amen. Akaumba usiku juu ya kupumzika, akaumba na mchana juu ya kutumika.
Amen.
Tuchapie Yesu makofi. Ambia aliye pembeni yako, ulikuwa na nani humu? Mwa hii dunia ulikuwa na nini?
Na nani ulikuya naye? Haleluya. Kama kwa mwalikusindikizaka umwambie arudi, wala kama kwa wewe mwalisindikizaka wewe jirudili. Kila mtu alikuya mwa hii dunia na cha kwake. Sijui kama tunavielewa. Kila mtu alikuya mwa hii dunia na cha kwake. Biblia inasema Mungu hayatuwaziaka mabaya, anatuwazia mema. Ni kusema wakati ambapo tunaona mabaya, ni kusema haiko Mungu ndio iko anatuwazia ile, lakini ni shetani ndio iko anatuwazia nini? Mabaya. Haleluya. Biblia inasema Mungu na umungu wake alipoumba Merci hapa, akamuumba akasema, mimi nimeumba huu kijana, kuna kitu nimemuumbia, si mabaya, si kumwazia mabaya, lakini mimi namuwazia mema. Kisha apre kumwazia mema ampatie na tumaini tena, na ile tumaini tunayo ni kwenda wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema yote inayotufikia katika maisha hakuna mwenye anailetaka, ni shetani anaileta. Maana Mungu yeye siku kwa siku anatuwazia nini? Mema. Haleluya. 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 Biblia inasema wakati Mungu alipoumba mwanadamu akampatia kila kitu kenye kiko, akampatia dunia aitawale. Ambia pembeni yako, dunia tuitawale. Kisha kumaliza itawala, tuitishe. Kuitisha je? Kuitisha. Cela veut dire quoi? Kila kenye tutatia mwa hii dunia, dunia itakifanya nini? Itakishangala. Eko iko. Eko iko mna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kenye tuko nacho tunapokionesha directement kinatisha hii dunia. Tena nasema sisi tumeingia mwa hii dunia ili tuitawale. Haiko kutawala tu dunia, tuitishe. Haiko kuitisha, tutawale ndege, tutawale nyama, tutawale kila kitu kitambacho na kila kenye kiko chini na chini, chini ya maji, yulu ya dunia. Haleluya. Ni kusema wakati Mungu anakuumba anakuwazia kama mazuri na anaplanifia kila cha kwako chote. Ambia ile pembeni yako kuna destin yako. Destin yako mpaka utaifikia. Ama destiny yako utaifikia tu. Usijue bado muda wa Bwana ukingali ya kukurudisha mdestin yako. Haleluya. Haleluya. Asema sisi Bwana anakuwa na projet. Sema projet. Projet ni kusema mpango. Ile mpango anatuwazia mema. Le projet que Dieu, projet ambao Mungu iko nayo, mpangilio Mungu iko nayo, atuwaziae nini? Mema. Bwana asifiwe. Kila mabaya yote utaona Papa Timothée maisha yako, usiseme Mungu ameileta. Mungu hatuwaziake mabaya, Mungu anatuwaziaka mema. Haleluya. Haleluya. Kama uko crise, mwenye analeta crise ni shetani. Kwa nini? Objectif ya shetani, wakati ambapo unakuwa crise, unamkatala Mungu, unaenda kwa shetani. Objectif ya shetani ni kukutesa ili umtafute. Oro wakati unakutesa unamtafuta na unamkosa. Haleluya. Haleluya. Hakuna mtu wa shetani mwanakuwaka na kitu. Tasema mbona waframaso wanakuwaka na vitu? Hakuna mwenye anatumikia shetani mwanakuwaka na kitu. Kila yote mwanakuwa anatumikia shetani na kichwa yake haikuwake sawa.
Ukuwe mlozi wa mubirere, ukuwe wa Bulaya, uwe mchawi, uwe franc-maçon, uwe rose croix, uwe nani, kila yeyote mwanatumikia shetani na kwaka kichwa haiko sawa. Papa Abel, koma mtu anaweza kuambia mimi nakupatia mwanamke lakini donc wewe uko nalala msalo, bibi yako analala mshamba. Alikupatia? Kisa anakupatia na magari lakini anakuambia usikuwe natembea hapo. Anakupa nyumba unabakia. Unaenda Kanyaruchinya njoo kwenye unaenda bakia, mema nyumba zako ziko muvila sio uko unazipangisha. Uko normal. Si la tête bien ordonnée commence. Sasa koma wewe unaweza tengeneza nyumba mpangai yako iko saa ya chicha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia aliye pembeni yako, yale yote yanayokufikia ni mambo ya shetani. Sema yale ambayo yanakufikia ni shetani anaileta. Objectif ya shetani ni kutafuta weye uache Mungu umfuate shetani. Anaweza leta sterilite. Unaenda kwa mganga banakuambia uko normale utazala. Kuzala haufe nini? Mwisho tu nasema ngoja niende kwa wafumu. Wafumu anakupatia mtoto mwanafanana mtoto. Atakusumbua. Ulikuwa mateso ya kukosa mtoto, unaingia sasa mateso ya kulea mtu mwenye haiko mtu na haiko kitu. Kutembea hatembee, kuikala haikale, anakuwa ananyonya na anakomala. Unamuuliza yuko na miaka ngapi? Ase anaeneza sisa. Ukiangalia wa sisa ndio anakuwa sasa ndio demwa. Na wakwambia ukiue unakosa kisi ya kukiua. Unagonda, unakuwa saa mtu mwenye saa aligonjwa sida na hakuna shida. Kumbe ule mtoto na wa watu iko na kunyonya na anakunywa na damu. Wewe unawaza alikupa mtoto, kumbe alikudanganya. Shetani ni mantere wa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi, haleluya, sisi ambapo tuko hapa tumekuja kwa kutoka kwa Yesu, na ule Yesu ametuita ili anajua mpango mzuri ambao anapangia sisi. Na ile mpango si mpango mbaya, lakini mpango mzuri. Aliyetuumba anatuumba kwa mpango. Sema nimekuja mwa hii dunia kwa mpango. Mpango ya Mungu ni mzuri kwako. Haleluya. Shetani akipenda kukoroge, nyi wote mnakuwa babaya. Donc mko na sura za mbaya, hakuna mtu wa mbaya, mko na sura tu ya mbaya. Nyi wote, baba iko sura mbaya na mama iko na sura mbaya. Banazala kafie kazuri. Wanajiuliza aka kanatoka wapi? Mnaanza sema nashangaa hakwe hivi. Na mnyumba hakwe hivi. Baba anakuwa anasema iko sawa mtoto hakwe wangu. Hebu yana anaitosha wapi? Kumbe anakupatia jaribu kunyumba. Kata kusumbua kale kanafanana saka dada. Atakuwa nafika munyumba wewe peko nasema se nishapiga nikachoka. Nishakemea ninakatala. Nishafanya nini? Nimwache tu. Anakuwa nafika munyumba na unataka kucha. Ulikuwa wapi? Nilienda na mwili yenu, nilienda na vyako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Ngoja niulize wazee, nisiuliza pastor, ushaona mwenye anafaa mbaraga mwiko wa mbaya? Bambaraga wote wanakuwa nini? Na unamuona hana hata kitu, mimi ni mbaraka tu. Mbaraga na anaenda kafa mbaraga, anapata makuta, anapiga kuku, anakunywa na mapombe, analala. Saa 18 na kuwa yeye analamuka, anaenda mdushi. Anaenda tena zitafuta.
Manguo zake ni maeleyete, iko na tatu tu, trua. Unamuuliza uko na miaka ngapi mwa hii kazi, asebo ndio naeneza sisa nikingali mwanza mwaka. Donc ukiangalia nguo iko nayo, iko na mbili. Na kukwambia saa aende nazo hataweza kutembea nazo. Ndio anakuwa anatembea na kakola na kiwembe cha mama yake. Kinaanguka juu havizoewa watu. Kinaanguka kinarudia, kinaanguka kinarudia. Wewe unawaza aseme iko yeye peke. Shetani alimnyang'anya originalite akampatia pirate. Sasa wewe uko na wazo, uko na mtu wewe iko normal, unampiga, unagombana naye, wewe uko unagombana na pepo, pale uikemee, wewe unaanza gombana na pepo. Ule mwe uko naona haiko mtu. Shetani alirenverse ama alitransforme mtu wako wa mzuri, anamfanya kwa mbaya. Amen. Ambia aliye pembeni yako, ushaenda msiber cafe? Ulishaona secretariat public eh? Unabebaka dossier yako kisha wanakuletea nini? Copie. Uliza aliye pembeni yako, eske hauko copie? Eske we njo weye tu, weye tu. Eske we njo weye njo weye. Wala ni copie ya weye. Na mtoto wa vile anasumbuaka, tumbo inalumaka, inamaliza, inaanza, inaluma. Zala sitazala, sala sita. Wewe unakuwa na shughuli mara ndazalaka nani? Malaika. Kumbe rie. Kuna malaika mwako na kuna mateso muwei. Wako anakulilisha siku. Haleluya. Uliza ile pembeni yako, maisha yako esikinjo ile. Mbona ufanane wewe? Gisi nilikujuako ulizaliwaka haiko njoo weye. Koko mwingine mweiko muweye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipokuwa niko nasoma mkati ya maana secondaire. Mkuwe mnaombea ba biana. Tuko tunasoma mkati ya maana primaire, secondaire. Mimi naona garçon tuko na rafiki yangu. Sitamsema jina. Rafiki yangu mmoja akawa anafuata mwanamke jina yake Neema. Ule mtoto ule bibi alikuwa jina yake Neema. Nikamwambia papa, mimi sionake lakini huyu mwanamke haiko mzuri, ni pepo hii ya mwanamke. Akasema jamais. Akakuwa anakamata anampatia makuta kwa walipe masomo, anazuzia ule Neema mangu. Bwana asifiwe. Hey. Tuko masomo anaanza parie viatu. Donc anasema mwenye iko naza kwaka nipatie niuze mapapa juu rafiki yangu anilomba maisha. Mimi namuuliza uko normal? Hey. Haleluya. Haleluya. Sasa nikwambie hivi, unaweza kuona una garso iko natembea munjio na waza anavala pantalon na waza iko mzima. Kumbe kopi njo uko naona. Sikatale kama mtu hawezi patia fiancé yake. Mimi unaona kamata na viatu vya viko vinakubeba unavihusisha. Papa ile akili iko. Si ni kopi ya mtu. Bwana asifiwe. Ndio unaona watu wanasema sasa hivi ile keche mwenzetu aliuza, kesho ndaujua kama atakuwa mbezwe ndamuuzia hayo. Ndio unaona garso iko natafuta makuta. Nilikuwa na watu wafundi kushantie moja hivi ya bato. Kushantie Manuel 3. Papa mtu anakamata pence. Analunguza. Donc analunguza chuma ndio kusema anasude. Ti kisha mpaka ile moto inalunguza hivi vyote. Siku atapokea itakuwaka le 30. Tulikuwa tunapokeza le 28. Le 28 anatoka anaenda mkituku. Le 28, le 29. Le 30 anarudia na hana hata un franc. Donc alishazimaliza mbaraga na bulevi. Basi nikasema mara ndakuwa na kuwekea. Zilipoenea Makuta za 3 mois hakuna mwe kwenye hakusemaka. Pasere mwizi alishanibeba makuta mpaka anipatie makuta zangu. Kisha akaanza niimbia nyimbo moja yenye ilitoka akaseme nikizikula nikizilewa ni zangu haiko zako. Akawa ananiimbia haya. Na mimi ndio nilikuwa shefu wake. Mimi namwambia sasa nikikupa hazo na mimi nakufukuza mkazi. Ase ukinifukuza nguvu njoo linibeba au. Na iko na bibi aliachia bibi Bukavu akakuya tumika hapa. Niko naambia bibi hawatupokeza. Mimi naita bibi yako. Bwana, tulishapokea niko na makuta zake. Ase waego niko nazichunga niziuze manjanja na valize juu ile valize zako ilishapasuka. Apre nilipompatia zile makuta, no, Mungu anaweza kupatia akili ya kutafuta na kupata, lakini shetani anakupa akili ya kuharibisha kila kenye wewe ulipata. Anaweza kupatia Bwana mwenye ulikuwa naomba Mungu nipe Bwana, Baba nipe Bwana. Unaenda kumilima ya mai, ya moto, ya chini, ya yulu, ya ndani, unaenda wapi? Baba nipe Bwana. Sana akupatia haya, unaanza mpiga na vipasi. Sasa wewe unawaza uko na bibi mwenye bibi yeye pekee anajua kama mimi nililomba huo Bwana, lakini sio nafika na kuambia sio haunistahili. Eda yes. Bwana gani? Na njoo nini? Sini natoka humu naenda olewa. Anawaza kama bajovana habiko banakomala. Bwana asifiwe. Après 5 ans mama naanza omba Mungu patia mtoto wangu Bwana, si ni kweli? Sasa weye uko nayo na mkatala. Haiko wewe ndio uko na mkatala, mwiko na mkatala. Ni giza iko na pende kupe maisha isiyokuwa yako. Maana weye Mungu alikupatia maisha ya bonere, maisha raha, maisha furaha, maisha kuendelea, maisha kuwaza vya mzuri. Après ule bwana nikampatia makuta zake. Nikishampatia makuta zake, papa amaraka maiza inisemeni. Baka niambia sali riendeza kimbaraga mle mkituku. Nikatuma wenzake muende mtafute, sitamsema jina. Muende mtafutie vyaje avene. Sasa mimi nawaza vyaje atakuya. Anakuya. Anakuya ananiambia sasa, vie. Vie pastor. Mimi nakuya maraba mwaima siku niko krize sana. Tugabule msalere yangu. Nilishakuwa na akili. Mimi namwambia sitakugabulia amu na sitakupa salere. Akamaliza dejuri kuna shinda pale. Akaniambia tumutie tumule, tukamtie. Mimi nikawaza akili. Mara tukamaliza simu niko naweka makuta, mimi nawaza. Sasa akaenda uza aseme juu nionyeshe pastor kama makuta zalinipatia ni makuta za kweli. Akaenda uza ka televizio ka 24 pouces kapata hivi ka $60. Zingine zote 750 zote akazikula akazimaliza. Sasa wabibi yeye iko nawaza wana iko kukazi. Akasema se mlikuwa mnasema se sikuwe na akili nini, wewe uza televizio na beba kwangu. Ndio naona kama vingine vyote havina maana, me ile ndio iko na nini? Mungu alimpatia vitu, lakini shetani naye anakuja kumfanya nini? Kumnyang'anya vyenye alikumpatia. Acha nikwambie, Mungu akupe akili na akupatie vitu, akupe akili ya kuchunga vile vitu aliyekupatia, maana shetani asinge kuja. Maana anasema shika sana kile kusinge kuja nani asiyekuwa nini? Ni kusema Mungu alijua ya kwamba kuna kenye titu konako, lakini shetani ni mwivu, ni mrefu, anakuja tunyang'anya vyenye Mungu alitupa. Acha nikwambie, kila kia kwako walinyang'anya kitarudia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mu maisha yako. Anasema katika kitabu cha Yeremia eti mimi najua mawazo ninaowazia si mawazo mabaya, lakini mawazo mazuri, na kuwapatia tena tumaini ya kwamba hata kesho siyapata, hata leo siyapata, lakini kesho mie. Haleluya. Mungu hatumikake na buwerewere. Haleluya. Mtu mwaka niambie ase hakuna kinakuwaka na migulu salari. Ase zinakuwa na mabawa zinakimbia, ukiona zina vole. Nikajiuliza ni juu ya nini, akaniambia ukishindwa kuziweka zinakutokaka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Siku moja dada mmoja akaniambia, papa, ninataka na mimi niolewe. Ninaeneza miaka 32 sasa, inabidi niolewe. Nikamwambia unapenda olewe na akadeclare Bwana. Nikamwambia Mungu amekupa hayo. Nikaomba Mungu akamleta bwana mmoja anatoka mbali sana, akakuya kwake. Ule bwana akaanza mpenda. Sasa bwana anampenda. Mungu akafanya heri. Haleluya. Akafanya vitu vikubwa sana. Akampa ndoa, akakuwa na Bwana. Haleluya. Sasa nampa Bwana. Niko nataka nikwambie vyote vyenye unaomba kwa Mungu anakupatiaka, lakini akili yako kama weye hauna akili sawa utashangala. Bwana, pardon, simama baba. Bwana anataka mwambia sheri wangu, anamwambia afanya angalisho. Ukiendelea tena kuniambia sheri, ndakupiga mangumi. Bwana anaenda. Amen. Amen. Alikuwa anamuhemelea kichwa ya mbuzi, anamwambia wewe peke njoo utaipiga, unipatie nikule. Sasa nampatia sasa, hautaikula hako. Anaikula anafanya nini? Ase hivi uko unanipenda na kunipenda penda vile. Sio utanipenda tena na kufanya nini? Na kulumiza huko. Haleluya. Sasa mwenye iko namwambia vile eske ni yeye. Shetani iko napenda mwambie hii maisha ulikuwa amo haungestahili kuolewa, lakini sasa nani mwana kupatia ruhusa ya kuolewa? Yule Pastor Moiza anakupatia uolewe, toka. Leo anaanza niambia sasa niko mluzi, niko mchawi, mtu mbaya kwake. Na niko mbaya tu juu nimuoweshaka na hakustahili kuolewa. Nilifanya makosa. Sasa unamkumbuka? Pastor Shaka kumbe nana namkumbuka. Niko nawaza sema peke. Haleluya. Ile yote ni kusema acha nikwambie kila kenye unaonaka mdunia hakikuwe kia kweli. Unaweza kuwa unaniona napita mgari unawaza ni gari, kumbe haiko gari. Utajiri wa kweli unatoka kwa Bwana. Amani ya kweli inatoka wapi? Kwa Bwana. Furaha ya kweli inatoka kwa Yesu. Penda Yesu, ikala mu Yesu, amini ule Yesu. Ukimpenda naye atakupa kila kenye wewe uko na lazima, na atakupa pirate, anakupa original. Watu wengi wako wanatafuta matabiri. Sasa tutabiri. Mwisho unaenda kwa fumu juu tabiri. Enda kwa Yesu akupe kitu kiko original. Vyenye anakuwazia mema, anakuwazia mazuri. Alikumba kwa mpango, sio mpango mbaya, sio mpango wa kuteseka, sio mpango wa kulia, lakini mpango wa kutawala, wa kuishi amani, wa kuishi furaha, wa kuishi upendo, wa kuishi mafanikio. Vyote vya viko mwa dunia ni vyetu. Vya mapagani viko navyo ni vyetu. Kama mapagani viko na magari ni zetu.
Najua ile gari haiko pale. Ilipokuwa niko napita kila wakati nilikuwa namwambia Mungu, aba ba MONUSCO banakuwa na magari za hivi, walishakupatia nini? Hakuwa ananiambia atanipa hayo. Nilikuwa nashughulika atanipa hayo aye. Sina lari. Sina kapasite ya kuiuza. Juu ni ya she. Umwe na mie niko namwambia Mungu nipe lari. Naipata wapi? Mtu mwaka niita akaniambia, papa, ile RAV4 yako esko naweza iuzisha? Nikasema occasion. Nikamwambia hapana, sitaiuzisha. Ase, kuko mweiko na gari. Wewe uende kuiona hako. Nilipoifika hako nikasema c'est une occasion à ne pas rater. Hapa wapagani walikuwa wanaitembea amo, na mimi ngoa na mimi nikamate na mimi nilikuwa naitembea amo. Nikauza ile RAV4 nikaongeza zingine na mimi nikakuwa nayo. Amen. Hamkumbuka ile RAV4 yangu ya Rushi. Na mimi nikawapatia, nikaongeza na mimi nikakuwa nayo. Sasa nilifikisha kumulima, watoto wakaenda banakimbia, bakaanza ni wakubwa. Nikasema nikatoka mle, kwa Mungu natembea na hii gari ya wakubwa. Na mimi nikamwambia na mimi niko mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko kia nguvu kia mbaya kwayo. Mapiesi na Kampala nilikosa. Amen. Haiko jaribu na mie tu. Hivi mapagani balisha ikikufa najua kama na mimi nilitembea kama ile. Haitakufa. Nakuwa naiombea. Sasa sisi tuliombea mvula na njoo sisi tutakuwa tunaiombea. Na wewe inakuwa normal. Hallelujah. Chapia Yesu makofi. Chapia tena Yesu makofi. Acha nimalize kusema maisha yako iko mikono ya Mungu. Hakuna mtu akushitule na vile iko navyo. Na wewe unaweza kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko tunasema tuko na kanisa kidogo, tuko na kanisa ya kabambi. Hey. Wewe ende Uvira utaona makanisa za nguvu. Uende tu Birere kule kwetu utakutana makanisa. Itafuta kwa nyumba me wanaifaa kanisa na mnaendelea hapo tu. Na mbele kufika hako inabidi donc bafule apata vile haitapita. Me munafika tu hapo. Meshie tuko kwa barabara, tuko na kanisa kameme ni ya kabambi. Si ni kweli? Epi ni ya mzuri. Sawa. Haleluya. Sikia. Sasa tuko kumlima, pastor Mungu yuko anatuambia sema mimi nataka patia kanisa mzuri. Wanasema nani itatoka? Ula Mungu anakuwazia mazuri. Watoto yangu msijiue, maisha kingali. Bwana kingali. Pesa zikingali. Makazi zikingali. Kila kenye Mungu alikuahidia atakitimiza. Usivunjike moyo. Anatuwazia nini? Na ile mema mpaka itafanya nini? Hata kama shetani akontrekare, hata zaruba iingie mai namna gani, zaruba itaingia, lakini mwisho itafanya nini? Itanyamaza. Na wakati itanyamaza utapiga nini? Utaenda. Zaruba uko unapitia isikusumbue. Haleluya. Haleluya. Naweza kuwa niko na krizi natoka hapa na mgulu mpaka wapi? Mpaka Birere. Lakini najua ya kwamba kuna kesho yangu. Ndalipa moto na mimi naendelea. Na ile moto namwambia uende polepole na naamini. Na nasema hii moto ni yangu. Unibebe gisi.
Haleluya. Haleluya. Huku bagarso banajiheshimia sana sana kushindia Bukavu sana. Sana. Nawaambia kweli. Bagarso ba Bukavu akipenda kuitikishe, aitikishe kubukwe. Anaenda tu muvile, anakamata, anaenda kwanza kukamata mavesti za watu anazivala na viatu anavala, anaenda tafuta, anakamata gari anaalue. Wewe unawaza garso alikuwa kuchumia iko na nini? Iko na gari, kumbe hana kitu. Anakamata malineti anatia pale. Kisha utakuwa nakwambia na vyote iko na dunda mona hakuna. Mpaka na mnafanya mariage na hana kitu. Wewe uko na waza ni vile vyake. Mesa mnamaliza mariage, kila mtu anakuya kamata yake. Wavesa anakuya, wa matela anakuya, kila kitu anakuya, mnabakia zero. Haiko escroc, iko na lazima mwanamke mehana kitu. Usifanye vile.